Karibu Tuzo Online.
Mpira haukuwa mgumu sana kwetu sisi kwa sababu quality ya Yanga imeshazoeleka na pia kile ambacho huwa tunakitaka leo Gamondi amezidi kukionyesha. Kadri timu inavyocheza inakuja na mfumo tofauti tofauti, lakini performance inakuwa ni vile vile. Mwanzo hawa Tabora walikuja kama kugadi na pia walituheshimu, lakini kitu ambacho mwalimu alichoona kwamba ni lazima sisi tupate matokeo, ndio maana uliona mpira ukaamua kuchezwa kwa kutumia staili fulani ambayo ni ya ufundi kwa kila mtu. Uliona Maxi akaperform katika viwango vya juu sana, lakini pia hata maingizo mapya ambayo alikuwa hayapati nafasi, nikizungumzia Kibwana pamoja na Kibabage ambaye ni mbavu ya kushoto. Angalia mpira ulivyochezwa, umechezwa vizuri. Kwangu mimi sina shaka na uongozi ambao tunautegemea na pia hili ambalo tulikuwa tunatarajia kwamba ni lazima twende tukachukua ubingwa. Hii hatua ya nusu fainali ni hatua tu, lakini ni lazima twende tukachukua ubingwa, tudhihirishe mabingwa.
Sawa. Joseph Gede, staili yake kufika maisha yake wakati anafika yalikuwa anazungumzwa ni tofauti na kinachoendelea. Nini ambacho naweza kuambia ambao pengine mwanzoni walichelewa sana kumwamini?
Mimi simuamini mchezaji wala sikuamini staili ya kucheza, ila niliamini scout ambao ndo wamekuwa mstari wa mbele sana, ambaye anaongoza Engineer Hersi ambaye ndo rais wetu. Rais kakabidhiwa timu, maanisha timu ina kila kitu ndani, yani kuanzia uongozi mpaka kufika kwa wachezaji, huyo ndo rais wetu. Alafu akwambie nimeleta mchezaji huyu, wewe usisadiki, huyu utaonekana kama huna akili. Kwa sababu moja ya sifa ambayo anayo rais wetu ni ugeuza mpira wa Tanzania kufika viwango vya juu. Tukizungumzia ligi ya Tanzania labda imefika namba 5, huwezi kumwacha sababu kagusa. Timu ya Tanzania imeshiriki katika mashindano ya CAF, imefika fainali, imecheza na timu zingine kubwa, huwezi kumgusa huyo rais. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa huyu striker ambaye ameletwa kupitia hawa scout wetu wakubwa, sikuwa na shaka, ila tu nilikuwa nampa muda kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea ili aweze kukava na pia atengeneze chemistry na wachezaji. Sasa hivi ameshatengeneza chemistry na wenzake, kitu ambacho anaenda kukionyesha ni kikubwa. Kama tukiweza kufanikiwa au akiweza kufanikiwa kucheza mechi si chini ya basi anaenda kuwa mfungaji bora.
Pacome ni kama mwezi hivi amekosekana uwanjani. Zuzu ameingia leo, namna ambavyo umemuona, lakini ile shauku ambayo wananchi mlikuwa nayo ya kumuona kwa mara ya kwanza baada ya kutokea nje.
Naam. Yes. Shauku ilikuwa ni kubwa, lakini pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kumrudisha salama. Unajua injury ni sehemu ya kazi ya mchezaji. Mchezaji ni sehemu ya kusema kwamba anahitaji sana afanye kazi ili aweze kupata mafanikio, lakini sisi kwetu tunahitaji afanye kazi ili tuweze kupata burudani. Kwa hiyo alipopata injury ya muda mrefu hii, lakini leo tumepata matumaini ya kuangalia gani ambacho kinatakiwa. Unajua ukimzungumzia Pacome huzungumzii tu hatua moja au mbili katika mpira wetu wa hapa Tanzania. Tunaangalia mbele zaidi. Kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika, nyinyi waandishi wa habari na pamoja na vyombo vya habari. Sasa hivi mpira wetu ulishakuwa. Kwa hiyo kama umekuwa, tuangalie zile nyanja ambazo zinaweza zikalinda wachezaji hapa. Tumekuwa na wachezaji tunu katika nikimaanisha walikuwepo wakina Mayele, timu nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa zinawataka, lakini angalia hata Aziz Ki, angalia performance ya wachezaji ambao quality, unamuona huyu mchezaji ni quality. Timu za nje au majanti wamekuwa wakiwataka mara kwa mara. Sasa tukiingie kifua hawa best player au hawa MVP wasitoke nchini ili tuweze kuutangaza mpira wetu. Pacome ni sehemu ya nembo au ya tunu ya mpira wetu wa Tanzania. Ina maana endapo ikija kumkosa awamu inayofuata, unaona kuna hali fulani ya kuweza kupunguza soka letu. Kwangu mimi kurejea leo nipongeze benchi la ufundi na pia dokta alitudhihirishia, lakini kitu kikubwa zaidi tuendelee kuwa bega kwa bega ili timu hii tunaiperform leo, kesho na kesho kutwa iendelee hii, au misimu mitatu miwili ngapi iendelee hii. Sasa hivi sisi ushindani wetu sio kuleta kombe la NBC ndani ya Yanga au kombe hili la shirikisho ndani ya Yanga. Lengo letu tulete champion ifike hapa ili waweze kujua kwamba Tanzania umekuwa na umefika kwenye viwango hivi. Hauwezi ukakua kama tunakuwa wachezaji wazuri afu tuna
ka kijanja kijanja, wanafurahi saizi, uongozi unapongezwa, kila mtu na Mangungu ni mzuri, Try Again ni mzuri. Kwa nataka nikwambie dadangu, hapa tulifanya makusudi, tuliambiwa kwanza, uongozi tuliambiwa jamani, Yanga msipeleke timu Zanzibar, mkipeleka timu Zanzibar mkachukua ili kombe pale kutakuwa na mpasuko mkubwa zaidi ya hapo. Kwa tukafanyaje? Tukaambia tusiende. Sasa kombe gani ambalo tunazuiliwa tusiende, au kombe gani ambalo sisi wananchi tunazuiliwa tusiende?
Kumbe mlikuwa mnalitaka.
Sisi tulikuwa tunalitaka, lakini sasa tuliambiwa bana, msiende huko kwa sababu hiyo kombe mkienda huko mtalichukua, na mkilichukua ile kombe tayari mtatengeneza mpasuko kwa timu ya nini ya Simba. Kwa tukafanya tukakaa na light dadangu, tukaenda kule ingekuwa ni kiama, yani ile bahari yote ingechafuka, ingekuwa nyeusi badala ya kuwa ya blue. Kwa nataka nikwambie dadangu, haya makombe yaliyobakia ligi kuu tumeshachukua 99.9%, FA ni 80%. Kwa hapa nilipofikia nataka nikwambie pointi zilizobakia, nasubiri bodi ya ligi nikabidhiwe kombe, na hilo kombe ni lazima nichukue kwa sababu sasa zimebakia na nini, mechi 6 na michezo mitatu nyumbani, michezo mitatu ugenini. Hapa tulipofikia, nataka niwaambie Simba Sport Club mjipange msimu ujao, na msimu ujao nasema hivi, kama ataendelea huyu Mgunda kibonge mwepesi ataendelea pale Msimbazi, tutawaburuza, yani tutawaburuza mpaka tuchoke. Hili kombe tutalichukua mpaka na haya makombe guys, tutakuwa tunakaa kule nyumbani na wake zetu, tunawapigia simu bodi ya ligi ije tuletee makombe yetu. Kwa sababu gani? Tuna watu wa uhakika, tuna Stephane Aziz Ki, tuna Pacome Zouzoua, tuna Lomalisa, tuna Kibabage, tuna Diarra, golikipa bora Afrika Mashariki na Afcon, tuna mtu jitu mwitu msitu namba 9 Joseph Guede. Guys, hapa tulipofikia, mimi nasema hivi, namshukuru injinia, na ushukuru uongozi wa Yanga, namshukuru kila mtu, wanachama wote kwa kazi nzuri tulioifanya na matunda tunayaona. Hao wenzetu waendelee na propaganda. Yaani sisi tumepunguza maneno, tumeongeza vitendo. Wao wamefanya propaganda zao, wanapunguza vitendo, wanaongeza maneno. Acha waendelee na maneno. Injinia ananyosha, tunaweka pesa, tunaleta watu. Na mwakani kuna mchezaji wa Simba ambaye amejivunja makusudi, anataka kuja kwetu, tumepigiwa simu, anataka kuja Yanga. Tunasema hivi, huku sio chuo cha wazee, aende huko chuo. Hapa tunataka vijana wenye miaka 16 kama Kennedy Jumaa. Tunataka Kennedy Jumaa aje hapa awe beki yetu, ili awe anafanyaje? Anajifunga.
Uwanja wa kalinisumbua sana. Kumbe kalinionyesha na mimi nikawa najiuliza sasa.
Kalikuonyesha
Hivi aka katoto kalionisumbua kwenye ligi kuu pale Jamhuri Dodoma. Ni aka katoto nikocheza nako leo. Kumbe katoto laini laini tu Kasantinias, wazungu wanaita Kasantinias. Kwa michuano inahitaji wanaume waliokuwa strong na sio wavulana. Tumebaki wanaume tu. Sielewi nusu fainali. Sasa sijui nusu fainali anaenda kunipanga na nani? Maana toto la muda alipo katika michuano hii. Kwa hiyo naomba makombe yote, naomba wanige yote yangu.
si neno wanaume, kuna mtu anataka kumrushia dongo
Mama unajua unapozungumzia michuano inahitaji wanaume waliokuwa strong. Wavulana wako pembeni. Tunapozungumzia mtoto wa Mudi anashiriki kwenye michuano ile, ukiona michuano mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, Yanga mimi sijashiriki michuano hiyo. Lakini michuano ambayo wanaume wanashiriki, mtoto wa Mudi hawezi kuja kubeba ubingwa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, ukiwa na kikosi bora ndio anayekwenda kubeba ndoo ya ligi kuu pamoja na FA. Ila ukiwa na kikosi kibovu ndio unakwenda kushiriki michuano ile ya timu nne, michuano ambayo inaanza leo ndani ya siku 3 imeshaisha. Na tumeweka historia kwamba mtoto wa Mudi ukimwona kabeba ubingwa, wekeni na tumeweka historia kwamba Yanga michuano ile hatukushiriki, lakini tukiwa tunashiriki sisi mtoto wa Mudi hawezi kubeba. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwa aliko kwamba Yanga inazidi kuperuzi tu mpaka sasa hivi tuna henhan tu sasa hivi.
lakini watoto wa Mungu walikosea wapi?
Watoto wa Mudi wamekosa kwamba na timu mbovu, kwa sababu unaposema timu ambayo mashabiki zao hawana furaha mpaka sasa hivi, hata akishinda hata kibaba kombe lile la mabati alobeba Zanzibar ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi hawa nikiwaangalia, kwanza uongozi mbovu, kocha hawana kocha, haiwezekani ameshinda kikombe kile cha timu nne ndani ya siku 3 michuano imeshaisha, alafu mwisho siku anakuja kuaga anasema anaenda, anasema anasemaje? Anasema anaenda kuuguza kwao. Sasa huku nyuma kwenye kwa kuacha naona ameacha, yani wale kule kwa kwenda kuguza na unafollow acha nyumbani ndio na matatizo kweli kweli. Sasa unaona kocha yule mwenyewe cha kubanga. Alafu sasa tunaona sasa anakwenda kukabidhiwa Mgunda. Mgunda kabla haijaichukua ile timu, nazi ukienda gengeni unapata kwa shilingi 700, lakini alipokabidhiwa Mgunda tu nazi 2000 gengeni. Kwa hiyo jinsi gani kwamba ile timu bila ukinyemba haiendi. Pamoja na kuvunja nazi juzi ni dhidi ya Namungo, lakini tumeona pia waliopiga papatu papatu.